Afya ni tofauti na vitu vingine. Kosa likifanyika wakati mwingine hakuna remedy. Kwa hiyo uzembe mmoja ama kutowajibika kidogo, mtu akipoteza maisha ndio basi, au mtu akafanyiwa akapata ulemavu ambao ungeepukika, basi ndio yeye na familia yake na jamii yake na nchi yetu, nchi, kwa sababu kila mmoja hapa ana mchango kwenye nchi. Anaendelea kupata maumivu ambayo kwa kweli pengine yangeweza kuepukika. Kwa yote hayo you see, ni mambo ambayo ni very serious, very critical. Na ndio maana nasema kazi ya masuala ya hospitali ya kutibu ya afya, kazi ya kimungu, kwa sababu unadili na uhai, kulinda uhai, kutetea uhai, kufanya uhai uendelee bila shida. Mna hiyo mnaita ni turnaround time. Tumeona pale kuna shida katika eneo hilo. Kuna maelezo hapa na pale, lakini mna SOPs ambazo zinaeleza turnaround time ni kiasi gani, 3 hours au muda gani. Naamini kuzitengeneza zile kuna kazi kubwa ya uchunguzi wa utafiti ilifanyika kabla. Hizo SOPs zinazoongoza watendaji wetu lazima uzizingatie. Mtu kutokuwepo kazini kwa mujibu wa taratibu za utumishi wa umma ni kosa. Haikubaliki. Watu wawepo kazini, maeneo yao ya kazi, muda wote wanaopaswa kuwepo. Hilo ni la muhimu sana. Sasa hiyo biometric system, well, I'm sure ile watu wanajisajili vizuri wanapoingia na wanapotoka. Usajili tu peke yake ulipoingia hujatoka is a problem. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba pia tunafuatilia utaratibu huo. Lakini hiyo haina maana kwamba watu watumie mbinu ambazo si sawa.